Hatua ya makundi, lakini pia hatua ya robo fainali rasmi. Nusu fainali ya kwanza inaanza hii leo ambapo Mlandege, mabingwa watetezi wa kombe hili, watashuka dimbani kuweza kuchuana vikali na APR kutoka pale nchini Rwanda mara baada ya APR kuwaondosha Young Africans katika mchezo wa hatua ya robo fainali. Naam, mwanamchezo, ungana nasi mwanzo hadi mwisho katika uchambuzi huu wa mchezo huu muhimu na maalum kwa timu zote mbili kuisaka tiketi ya kutinga fainali. Ni nani anaenda kucheza fainali? Ni nani atakayeondoshwa hii leo kunako uwanja wa New Amani pale ya Zanzibar? Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani Medito Misana ambaye nipo naye bega kwa bega, lakini pia tupo wote bega kwa bega kwa ajili ya kuifuatilia michuano hii ambayo imekuwa ikitimua vumbi pale katika visiwa hivi viwili vya Pemba na Unguja. Beni, mara baada ya kushuhudia hatua ya awali ambayo ilikuwa ni makundi kunako ligi ya Mapinduzi au michuano ya Mapinduzi imeenda robo fainali, watu wametinga, wengine wametolewa, lakini rasmi leo tunaenda kushuhudia mchezo wa kwanza hatua ya nusu fainali. Mlandege mabingwa watetezi wa kombe hili wakiwafunga Singida msimu uliopita, leo hii wanashuka dimbani kucheza na APR ambao waliwafurusha virago Young Africans kutoka Tanzania bara. Tutazame mchezo huu Beni. Mlandege ni kama wanahitaji kombe lao Beni. Wanataka kulitetea kwa mara nyingine.
Ya, wanataka kulitetea. Safari yao ilikuwa njema kwenye kundi, nadhani ni miongoni mwa timu ambazo zilipita kwa best loser, si ndio?
Wanataka watumie best loser kwa faida
Best loser, timu zote mbili zinacheza leo, maana yake zimeshajifunza kulingana na makosa. Kwa maana tunaangalia zimecheza nusu finali, kwenye robo finali zote zilikuwa zimebadilika kwa kiasi kikubwa. Tazama mchezo wa Mlandege dhidi ya KVZ wale. Ya, mchezo ulikuwa umebadilika sana. Sasa Mlandege ambao walikuja kiutofauti tofauti na wanavyoanza kwenye makundi. Lakini ukichukua APR na wenyewe namna ambavyo walianza
APR watu hawakutarajia kama APR angetinga.
Angetinga, lakini APR walifanya mabadiliko kidogo eneo la kikosi chao baada ya kuingia hatua robo finali kwa best loser. Kocha alizungumza wazi kwamba kuna maingizo mapya ambayo atayafanya ili timu iwe shindani. Kweli kwenye mchezo dhidi ya Young Africans alifanya na wakapata matokeo. Kwa hiyo tayari na maana kwa mabadiliko yale atakupa mchezo mgumu kwa haraka haraka ukiutazama. Kwa hiyo kwa mchezo wa baadaye saa 2 nadhani ni kitu ambacho kitakuja kuangalia ni sasa walimu wenyewe kama wameshaona kwamba kila timu kuna ugumu wake baada ya kufika hatua ya robo finali. Sasa hivi wako nusu finali, pengine uwezo ama ama ile nguvu ya kupambana kimbinu, kisaikolojia na kiufundi inaendelea kuongezeka kulingana na hatua yenyewe iliyopo.
hatua moja kwenda mbele
Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho walimu nadhani kwa wakati wanafanya maandalizi ya mchezo wamekitazama kwa kiasi kubwa, na ndio ugumu wa mchezo unapoanzia.
Naam. Mlandege kwa namna walivyoanza kama walivyosema, lakini pia na APR wote wamepita kwa best loser, maanake mshindi wa tatu kwenye kundi. Unaona unawapa nafasi au unaiona Mlandege ikienda kulitetea taji lake au kabla haijaenda kutetea unaiona ikitinga hatua ya fainali kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakicheza kwenye kundi lao mpaka hapa walipofikia dhidi ya APR?
Ya, Mlandege nafasi yao inaweza ikawepo kama wamechanga karata zao vizuri. Kwa sababu timu zote mbili zimeshajifunza kutokana na makosa. Kutinga hatua ya robo finali kwa best loser ni kama imewaamsha na kutinga nusu finali imewaamsha mara nyingine zaidi. Maana yake ni kwamba sasa kitu ambacho kipo ni kocha Mlandege yeye ameshajua kwamba mimi wana finali na ni bingwa mtetezi. Sasa kama ni defensive champions, kitu gani ambacho natakiwa nikifanye nikishafika hatua ya nusu finali? Mwaka jana alimtoa timu kubwa, alimtoa nadhani kama sio Simba, sikosea, alimtoa Simba.
Alimtoa vigogo
Alimtoa Simba hatua ya nusu finali ile pale. Si umeona Singida ndo alimtoa Azam. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kitu ambacho Mlandege anatakiwa akifanye ni wachezaji wenyewe sasa kuona kwamba sisi tayari tuko hatua ya nusu finali. Kama ni ubingwa ule pale tunaokaribia na sisi ndio defensive champions.
Washaanza kunusa
Washaanza kunusa kwamba ubingwa na wanajua raha za ubingwa ni nini. Hapo ndio kitu cha kwanza. Lakini kwa mchezo, kwa scenario ya mchezo ulivyo na madaraja ya wachezaji wa timu zote mbili, inaweza kuwa kuna utofauti sasa.
mbili,
APR nimeona sana wako aggressive sana eneo la mbele, kwamba wanapopata mpira wanajua namna ya kuseti mashambulizi kwa haraka, wanafungua hata kama wakienda wakiwa wanaenda wanatanguliza Mipira kupiga mipira mirefu, unaona mtu ana uwezo wa kuchukua mpira akampunguza mtu mmoja akapiga pasi ikaenda upande wa pili na timu ikafanyaje, ikatengeneza nafasi ya kushinda. Lakini shida yao ni moja.
Naam.
Shida ya Mlandege ni moja.
Mlandege.
Sio wazuri sana kwenye kutengeneza nafasi.
Okay.
Na sio wazuri sana kwenye matumizi ya nafasi wanazozipata. Uzuri wao uko sehemu moja tu ya kujilinda peke yao. Ndio maana licha ya kuwa wametinga tu robo finali, lakini miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu goli chache na hazijafunga magoli mengi tofauti na timu nyingine.
Maana yake inatupa picha kwamba wana safu bora ya ulinzi.
Wana safu bora ya ulinzi, ila safu yao, changamoto yao ni safu yao ya ushambuliaji.
Haijapa matunda kama inavyofanya safu ya ulinzi.
Haitoi yale matunda ambayo kama ambavyo inafanywa safu ya ulinzi. Kwa hiyo kama mwalimu ameshaona kwamba hatua ya nusu fainali kama unaona hujiwezi kwenye hatua ya penati, basi ni bora kamaliza mechi dakika 90. Cha kufanya au kitu kikubwa cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unanoa makali eneo lako la kujilinda, ambalo eneo lako la kushambulia, ili uhakikishe mchezo unamaliza ndani ya dakika 90, usiende hatua ya penati kama hujiamini kwamba hatua ya penati siko vizuri. Umeona? Lakini tunaamini kwamba mwalimu yeyote yule ambaye anatamani kuchukua ubingwa au anatamani kuchukua kombe, kitu cha kwanza ambacho anakiangalia kwa timu yake sasa kwenye hatua kama hii ambapo Mlandege yupo ni kwamba anaiandaa timu kwenye maeneo yote mawili.
Okay. Naam.
Kwamba lazima aiandae timu yake kiufundi, yani kupiga kumaliza mpira dakika 90 au uhakika wa kulinda, au ukiona kama vipi imewezekana fanya train ya kufanyaje ya hatua ya penalti, kwa sababu hujui litakalotokea ndani ya dakika 90, kwamba unaweza ukawapigia mahesabu madogo au mahesabu makubwa opponent wako, wakaja kukupa mechi nini, mechi ngumu sana.
ikiwa na uhakika kulinda kama ilikuwa imeshafunga goli, au Okay.
Kwa hiyo kwa Mlandege kama wamerudi kwenye uwanja wa mazoezi na kufanyia kazi vile ambavyo nimevizungumza, wanaweza wakawapa challenge kubwa sana APR.
Okay. APR.
Unajua APR na wenyewe tunawazungumza hivyo ni wazuri sana kwenye kucount, kushambulia, lakini
Na wamelidhihirisha ile kwenye mechi iliyopita.
Kwenye mechi iliyopita, lakini kila mechi ambayo wanacheza nadhani mechi moja tu hawajafunga goli dhidi ya Simba, lakini mechi nyingine zote hata kama wanafungwa walifungwa na Singida Fountain, lakini wenyewe walifungwa Ya walicheza na Yanga walikosa nafasi nyingi sana.
Na wanafunga goli.
Lakini shida yao ni moja. Safu yao ya ushambuliaji ya kujilinda inaruhusu sana makosa mengi kutokea. Kwenye mchezo dhidi ya Yanga wa robo finali, light kama Yanga wangekuwa bora, ingekuwa Yanga ile ambayo tunaijua sisi, wale jamaa wangekuwa zaidi ya goli 6. Nilizungumza Yanga ile.
kwamba ingekuwa Yanga ile, Ipi Beni, mbona Yanga
ingekuwa Yanga ile ambayo watu wanaitaka mashabiki kwamba sisi tumefungwa, lakini sio Yanga ile tunaijua sisi.
Okay, oh.
Ile ya kina
Kumbe kuna Yanga mbili. Ya kina Pacome.
Ya Pacome, Yanga ya Max Nzengeli aliye bora, aliyechangamka.
Akina Khalid Aucho.
Khalid Aucho, akina Stefan Azizi, ile akina Mudathir ile pale, akina Jobu, Ya Baka.
Jobu, Baka. Okay, naam.
Kwa hiyo ile sasa ndio ingekuwa kwenye mchezo ule wa Mapinduzi, nadhani tungekuwa tunazungumza story nyingine kama sio mtu kula mkono, kulingana na aina ya nafasi ambazo Yaani walikuwa wanajitengenezea wao.
walizitengeneza.
Unaona Clement Mzize pengine angeondoka na idadi nyingi sana ya magoli kama angekuwa yuko makini.
Naam.
Crispin Ngushi anakosa nafasi za wazi ambazo unaona kabisa ni clear chance. Kwa hiyo kwa upande wa Mlandege kama wakijaribu kutumia makosa ambayo watayafanya, APR wanaweza kunufaika, lakini APR mimi sina shaka nao sana kwenye matumizi ya nafasi, kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako nao eneo lao la kushambulia.
Na mtugeukie tukiwa tunamalizia mwishoni mwishoni hapa. APR ukiangalia timu ambayo ameiondoa kwenye hatua ya nyuma ya robo finali ni Young Africans, ambayo ni timu of course yenye nafasi yake kwenye mashindano yale na yenye mashabiki wengi, timu kubwa kiufupi, bila kujali kwamba ni aina gani ya kikosi kilikuwepo kule Zanzibar. Namna waliopata ushindi comeback na kwenda kuscore magoli matatu inaweza ikaongezea kitu chochote kile cha kujiamini pengine Beni kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Mlandege wanaoenda kucheza leo nusu finali.
Yeah, unavompiga mkubwa haijalishi umemkuta ameamkaje, unakuwa una sifa ya kujiona na wewe kumbe naona unaweza kupambana na mkubwa. Kwa Mlandege wao kitu ambacho wameshajiaminisha kwamba wameweza kumfunga Yanga. Wao APR sio umeona walimfunga Yanga kwamba ambayo ni timu kubwa.
APR na
Sio umeona wao hawajalishi kwamba walikuwa na kikosi cha aina gani Young Africans, lakini wao wanaamini kwamba wamefunga Timu kubwa, kwa sababu ile title ambayo iko pale ni Yanga, sio mchezaji.
Timu
Sasa wameshaamini kwamba kumbe lolote linawezekana. Why tumeweza kufunga, yani kama tumeweza kufunga timu kubwa, why Mlandege ya zinatazama pengine ya zikawa scenario hiyo ambayo matokeo walioyapata kwenye mchezo dhidi ya timu kubwa uliwaongezea nguvu kubwa sana yani iliwapa morali kwamba tuna kitu tunaweza kukifanya hata tu robo finali na pengine kama sio kucheza finali.
Timu ambazo pengine zilikuwa zinatazamiwa zitaenda hadi fainali kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo wao APR wameshalielewa hilo, mpaka kocha ukizungumza na nilikuwa namsikia hadi kocha wao viungo anasema moja kati ya timu ambayo iliwapa ugumu ni Yanga kwenye upande wa fiziki, kwamba wako fiziki sana, lakini wanacheza na Mlandege ambayo mpira wao sio wa fiziki sana, ni mpira wa soft. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na wigo mpana kwamba tunakwenda kukutana na difference opponent ambaye tunakwenda naye kwenye nini, kwenye michuano hii. Sasa in general mchezo namna ambavyo pengine walimu wanatamani sana kuona wakifanya wakiingia ni kwenda ni kucheza bila kumwanda opponent wako kwamba huyu, yani usichukue kwamba huyu ni labda ni tumepita naye kwenye best loser naweza nikamudu au akanimudu mimi, si umeona?
Kwamba ni size yetu.
Yani ni size yetu, yani ichukue kama dakika 90 wote mnaenda kukutana na wakubwa au wote mnaenda kukutana na wadogo.
Naam.
Mimi naona ushindi pande yote ile na inayo nafasi ya kutinga hatua ya finali.
Kwa hiyo katikati ya APR na Mlandege nani unampa nafasi mmoja wa kutinga hatua ya fainali?
Mimi ningekuwa kama na Bashiri naweka GG au naweka both team to score.
Sio, yani unajua mchezo wa leo piga ua lazima mshindi apatikane.
Yaani yoyote ile.
Iwe kwa penati, iwe kwa vyovyote vile lazima apatikane.
Kivyovyote vile. Kwa haraka haraka, labda kwa asilimia kidogo angalau ndogo, naweza nikampa nafasi APR kulingana na ubora ambao yuko nao. Tumeona nazungumza hivi nikiwa nimebakiza asilimia, kama ni asilimia basi nampa asilimia pengine 60 au 50.
Okay. Naam, na
Ila kwa nampa asilimia 50 na hizi 50 yani waachie mchezo wenyewe utaamua matokeo kulingana na mahitaji yenyewe, kwa sababu nazungumza hivyo najua scenario za timu zote mbili kwamba Mlandege wanajua sana kudefense, wanaweza ka defense mpaka dakika 90 zikaisha wakaenda tu penalty. KVZ na APR wao wanajua kushambulia vizuri, lakini safu yao ya ulinzi inaruhusu sana mabao.
Okay.
Maana yake ni kwamba Mlandege anaweza kupata nafasi moja wakafunga wakabalance mzani, maisha yakaendelea. Kwa hiyo lazima tuseme ni 50-50. Yeyote kama ni APR ataenda, unampa Mlandege sawa.
Mimi nampa Mlandege.
Mimi asilimia 50 naomba nimpe,
Namuona akitoboa kwenye mechi ya leo. Nampa Mlandege asilimia 51, 49 zinabaki kwa APR.
mimi nampa APR 50. Mimi 50 nampa APR, 50 zinabaki kwenye mchezo dakika 90 zote kwa pamoja.
Okay, naam, tumekuwa tukiangazia mchezo huu ambao ni mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali utakaowakutanisha Mlandege dhidi ya APR ya pale nchini Rwanda katika uwanja wa New Amaan ya Zanzibar. Mimi ni Karibu Mashaka, umekuwa nami mwanzo hadi mwisho. Niko na mchambuzi wangu Benedicto Misana, lakini nyuma ya kamera amehusika Goodluck Muhete. Nikukumbushe, endelea kutufuatilia zaidi na kutazama video zetu. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazoendelea kutokea ulimwenguni.